Katika Amka na BBC asubuhi hii. Marekani imepunguza masharti iliyoyaweka katika kuruhusu wageni kutoka mataifa mengine kuingia nchini humo ili kukabiliana na janga la korona. Waziri anayehusika na vyuo vikuu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amevifunga vyuo vikuu 100 vinavyofundisha taaluma ya tiba kwa tuhuma kwamba havina sifa. Baadhi ya wanafunzi wamelalamikia hatua hiyo.
Tunapotizama katika mji wa Goma kuna vyuo takribani 10 ambavyo vilikuwa na fani hiyo. Nadhani ya kuwa waziri Bwana Nzangi Butondo angeweza kuchukua hatua madhubuti kabla ya kuweza kuchukua uamuzi huo mzito.
Je, unajua kwamba pamoja na dunia kukumbwa na wingu la wivu wa kimapenzi, huko nchini Tanzania katika jamii ya Masai wapo wanawake wanaounga mkono kuolewa katika ndoa za wake wengi na kujisikia fahari kudumisha mila zao?
Tuko saba, mimi ndo wa saba, mimi ndo wa mwisho. Nimekubali kwa sababu sisi wa Masai hatuna hiyo kitu kusema tutaki, kwa sababu ni mila yetu. Kwa hiyo nimekubali kukaa na huyo baba ambaye ana wanawake saba na sina wivu na wao mama.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia hatua ya Uingereza kuiondoa Kenya katika orodha ya mataifa yaliyowekwa kwenye mstari mwekundu, na taifa hilo ina maana gani kiuchumi, kiutalii? Hii ni BBC. Naam, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdallah. Karibu.
Shukran Leonard. Marekani imelegeza masharti iliyowekwa katika kuruhusu wageni kutoka Uingereza na mataifa mengine kuingia nchini humo kama hatua za kukabiliana na janga la korona. Kuanzia mwezi Novemba mwaka huu, raia wa nchi 33 zikiwemo China, India, Brazil na nyingine za Ulaya ambazo watu wake wamepata chanjo kamili dhidi ya COVID-19 sasa wataruhusiwa kuingia nchini Marekani. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, taifa la Marekani liliweka masharti makali juu ya usafiri, hasa kwa wale wanaotoka katika mataifa yaliyoathirika zaidi na janga la COVID-19. Hatua hiyo inaonekana kuleta matumaini makubwa kwa mataifa ya Ulaya na washirika wa Uropa, na hii ina maana kwamba hata familia waliotengana kutokana na vizuizi hivyo sasa wataweza kuonana tena. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameishutumu Taliban kwa kutekeleza unyanyasaji uliokithiri tangu alipochukua udhibiti wa Afghanistan mwezi uliopita. Shirika la Amnesty International na mashirika mengine mawili yamesema Taliban wametumia muda wao mzuri kukiuka haki za binadamu na kusambaratisha mafanikio yote yaliyopatikana kwa miaka 20 iliyopita. Ripoti hiyo inawatuhumu wanamgambo hao kuwaua raia na kuzuia msaada wa kibinadamu, kuzuia uhuru hususan kwa wanawake. Ripoti hiyo pia imeongeza kuwa wanaharakati wa haki za binadamu, vyombo vya habari, waandamanaji na wanaharakati wengine wa asasi za kiraia wanashambuliwa kiholela. Ripoti kutoka Burundi zinasema watu wasiopungua watatu wameuawa na makumi kujeruhiwa katika msururu wa shambulio la gruneti katika mji mkuu Bujumbura. Mashuhuda wamesema mabomu mawili yalilipuka katika eneo la maegesho ya mabasi na kuzua hofu miongoni mwa watu waliokuwa kwenye eneo la tukio. Mlipuko wa tatu ulilenga soko na gruneti la nne lilipuka karibu na basi lililojaa abiria. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Tukio hilo limejiri siku moja tu baada ya kuripotiwa kwa makombora katika eneo jirani na uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa kibiashara Bujumbura. Waasi wa Red Tabara ambao wanafikiriwa kufanya operesheni zao kutoka eneo la mpaka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikiri kutekeleza shambulio hilo. Mnamo Juni mwaka huu watu wawili walikufa katika mashambulio ya gruneti huko Bujumbura katika jaribio dhahiri la kuvuruga mkutano ulioitishwa na Umoja wa Mataifa kuhusu eneo la Maziwa Makuu ambao ulipaswa kufanyika jijini humo.
Na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimepuuza tahadhari za mara kwa mara zilizotangulia ghasia za gerezani mwaka jana, ambapo wafungwa wa kiume waliobaka wenzao wa kike kwa siku 3 mfululizo. Mwaka mmoja baadaye, ripoti mpya inatoa wito kwa mamlaka za DRC kuchunguza kwa kina kilichotokea na kuwachukulia hatua waliohusika na unyanyasaji huo. Uchunguzi unaaminika kuanza siku moja baada ya ghasia hizo, lakini mwaka mmoja baadaye bado haujakamilika kutokana na kile kinachoripotiwa kuwa ukosefu wa rasilimali. Hii ni BBC.
Naam, ni Fatma Abdalla huyo na muhtasari wa habari za dunia. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye internet radio wa shirika. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Radio Kwizera. Wakati ukiwa nchini Kenya, tutegee sikio matangazo haya kupitia Nyota FM. Nchini Uganda, Radio Karamoja FM, lakini pia katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, bila kusahau katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Kukualika mimi ni Leonard Mubali. Tuanze kukupa yale tuliyokuandalia asubuhi ya leo. Marekani imepunguza masharti iliyoyaweka katika kuruhusu wageni kutoka mataifa mengine kuingia nchini humo ili kukabiliana na janga la korona. Sasa kuanzia mwezi Novemba, raia wa nchi 33 zikiwemo China, India, Brazil na nyinginezo za Ulaya ambazo watu wake wamepata chanjo kamili dhidi ya COVID-19 wataruhusiwa kuingia Marekani. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Uamuzi wa Marekani kupunguza vizuizi ulitangazwa na Jeff Zients, mratibu wa masuala ya korona wa ikulu ya White House. Taarifa hii iliashiria mabadiliko ya ghafla kwa utawala wa Rais Joe Biden, ambaye wiki iliyopita alisema haikuwa wakati sahihi wa kuondoa vizuizi vyovyote kwa namna hali ya maambukizi ya COVID-19 ilivyo. Marekani itakubali kuwapokea wasafiri kutoka nchi 33 wenye chanjo kamili watakaofanyiwa vipimo na pia kufuatilia mawasiliano yao. Wamarekani ambao hawajapata chanjo kamili na wale waliopata dozi moja ya chanjo pamoja na watoto wadogo wataruhusiwa kuingia nchini humo katika sheria hii mpya, lakini watalazimika kupimwa. Chini ya sheria hii mpya, wasafiri wa kigeni watahitajika kuonyesha uthibitisho wa chanjo kabla ya kusafiri, kupata matokeo hasi ya vipimo vya COVID-19 ndani ya siku 3 za kusafiri na kutoa habari zao za mawasiliano, na pia hawatatakiwa kukaa karantini. Mataifa kama Brazil, India, Afrika ya Kusini, Italia na Uingereza ambayo yalikuwa na idadi kubwa ya waathirika wa korona ni miongoni mwa mataifa ambayo kwa sasa raia wake wataruhusiwa kuingia Marekani pamoja na nchi nyingine za Ulaya. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amepongeza hatua hiyo ya Marekani na kusema tangazo hilo ni la kukuza biashara na ni nzuri kwamba familia na marafiki wa pande zote wanaweza kuungana tena. Kwa upande wake, balozi wa Ujerumani nchini Marekani Emily Haber aliandika katika mtandao wa Twitter, tangazo hilo ni muhimu sana katika kukuza mawasiliano ya watu kwa watu na biashara ya transatlantic.
Ni Esther Lwambano. Kwingineko ni kwamba waziri anayehusika na vyuo vikuu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Muhindo Nzangi, amefunga vyuo vikuu 100 nchini humo kufundisha taaluma ya matibabu. Kwa mujibu wa waziri huyo, vyuo hivyo havina sifa stahiki ya kufundisha watu wanaotarajiwa kutoa tiba hapo baadaye. Uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa afya wa DRC umebaini kwamba vyuo hivyo havina hospitali za kufanyia mazoezi kwa wanachuo. Mwandishi wa BBC Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa na ripoti kamili.
Kote nchini DRC ni vyuo vikuu 16 tu ndio vinabaki na ruhusa ya kuendelea na taaluma za kimatibabu. Hatua hiyo ya waziri wa vyuo vikuu Muhindo Nzangi ilichukuliwa baada ya vyama vya madaktari nchini DRC kufanya uchunguzi kuhusu hali ya vyuo vikuu ambapo wanafundisha madaktari. Fabrice Komola, msimamizi wa chama cha madaktari jimboni Kivu Kusini, alikuwa miongoni mwa wale ambao walifanya uchunguzi na kutoa ripoti ambao walipatia waziri wa vyuo vikuu.